Hapa leo ili tuweze kujenga Technical Training College ya watu wa Ndhiwa. Watu wa Ndhiwa walichelewa kwa miaka nyingi. Hii Technical Training College tungejenga miaka 10 iliyopita, lakini haikuwezekana. Nataka nimshukuru mjumbe wenu Martin kwa sababu yeye ndiye amepanga hiyo maneno hapa. Tunaelewana? Kutoka hazina ya CDF wametupatia, huyu Martin na kamati yake wametupatia shilingi milioni 10, na mimi na huyu John Mbadi tutawapatia milioni 40 ya kujenga hiyo college mpaka hiyo college ikamilike. Na vile vile tukimaliza kujenga college, mimi nitatumana waziri wa mambo ya manyumba wakuje wajenge hapa hostels ya watoto wetu watakaosomea hapa katika college hii ya Ndhiwa. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Lakini iko makosa mahali fulani. Nimeambiwa ya kwamba hapa mko na shamba ekari 10. Unajua hiyo college tunajenga hapa, tuko na mpango mkubwa sana ya hiyo college. Hatutaki tu iwe college kwa sasa, tunataka iwe college ikuje ikue National Polytechnic, ikuje baadaye ikue university. Mnanielewa? Kwa hivyo sikizeni. Kwa hivyo hiyo shamba mmesema eka 10 haitoshi, si ndio? Na mimi nitawasaidia kununua shamba ingine ekari 10. Mimi sawa sawa, saa hizi nampatia mbunge wenu hapa Martin shilingi milioni 3, atafute eka 10 aongeze kwa hii eka 10 ya hii college, ili tuwe na college ambayo kesho tunaweza kuipanua na kuiupgrade iwe National Polytechnic, itusaidie kusomesha watoto wa Ndhiwa, watoto wa Homa Bay na watoto wa Kenya. Ndhiwa hoye! Ndhiwa hoye! Ndhiwa hoye! Vile vile mimi nimefika hapa leo kwa sababu vile vile tuko na biashara na nyinyi kwa mambo ya blue economy. Hii mambo ya blue economy ni mambo ya muhimu sana. Ni mahali tunaweza kutoa chakula, ni mahali tunaweza kupanga ajira ya hawa vijana, na ni mahali tunaweza kupanga uchumi. Nyinyi mnanielewa? Pamoja na biashara. Pale Homa Bay Town tumejenga fish market kubwa sana, naenda kufungua kesho. Nyinyi mnanielewa? Na huyu gavana wenu Gladys Wanga aliniambia ya kwamba hiyo fish market ni ya muhimu sana kwa watu wa Homa Bay na watu wa Ndhiwa. Tunaelewana jameni? Kwa hivyo tumeweka fish landing site 10 hapa katika ziwa Victoria. Tumeweka cold room, tumeweka processing ya fish. Hatutaki tena samaki itoke China ikuje Kenya. Samaki yetu itakotoka hapa kwa ziwa Victoria na itatolewa na hawa vijana wa hapa Homa Bay. Vijana, mko tayari ama mko tayari my friends? Mko tayari? Mko tayari kusukuma hiyo uchumi? Mtuvulie samaki, tuwapatie cold room, tuwapatie processing, mupange soko, tuzalishe uchumi, Homa Bay iende mbele na Kenya ipate chakula. Bas, hiyo ndio mpango mimi niko naye kwenu. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? So hiyo ndio kazi mimi nimekuja hapa leo, maneno ya barabara, maneno ya stima, hii college yenu, blue economy, na tunataka tuhakikishe ya kwamba wakati Kenya inasonga mbele, Homa Bay iko katikati ya hiyo safari ya kupeleka Kenya mbele. Si ndio? Tumeelewana? Tumekubaliana ya kwamba wale wanataka kuturudisha nyuma kwa siasa ya ukabila na chuki na mambo ya makasiriko na mambo ya kisirani, hatuwezi kuwapatia nafasi katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Wale majamaa wa ukabila na chuki na kisirani na hasira hawana mpango yoyote, hawana sera yoyote.
Hawana maono yeyote. Yao ni fitina asubuhi na jioni, yao ni siasa usiku na mchana. Sisi tumewaambia, mimi na baba tumewaambia, mtupatie nafasi tuunganishe Kenya, tupange mambo ya maendeleo, kwa sababu siasa yenu ya chuki na ukabila haiwezi kusaidia taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli jameni? Mimi nawauliza, mtatuunga mkono tufanye kazi? Mnasema tufanye kazi? Mimi na baba tuunganishe Kenya, Kenya iwe moja, tupange maendeleo ya Kenya bila ubaguzi, tupange miradi ya maendeleo bila kubagua sehemu yoyote, bila kuwacha Wakenya wengine nyuma. Wale wanasema tuendelee na hiyo kazi, nione kwa mkono wale wanasema tuendelee na hiyo kazi. Mnasema tuendelee? Ndio mimi nawaambia wale watu wa kisirani na chuki na mambo ya ukabila ya kwamba saa hizi sio nafasi ya kugawanya Wakenya na siasa ya tupu na ya upuzi. Saa